Yuboxtv.
Ukweli ni kwamba historia, hatutaki kurudi kwenye historia sana. Kuna watu walitengeneza huu mgogoro wakaona ni kitu chepesi, akiwemo Chiguru huyo hapa ananiangalia nyuma. Lakini sasa limekuwa zito, limekuwa zito, na ndio maana watu wengine hapa hawaoni. Kama hii issue ingekomea kwa Mama Madare na watu waliokuwepo, hii issue ingekuwa imeshaisha. Mheshimiwa, ungekuwa unahudumia watu wengine kwa mambo mengine ya maendeleo. Ilikuwa ni raha sana. Lakini ninazungumza hivi kwa nini? Ninaona wakati mwingine hawa watu wa ardhi wanakurupuka, hawajajipanga vizuri, kwa sababu hata maelezo wanayotoa hayajajitosheleza kwa kila ambacho watu wana kiu kukisikia, na ndio maana kunakuwa na maswali mengi. Ukichunguza migogoro ambayo imekuja kutatuliwa na mkuu wa mkoa, watu wanaelezea mpaka mkuu wa mkoa anatikisa kichwa. Viongozi wa kwenye ardhi hawa wana maardhi ya hatari, wamekabidhi watu. Sasa wanataka kutumia mgongo wa airport. Waseme tu ukweli, sisi hatuna haja ya kukatalia ardhi, umeelewa? Wao watende haki, maswali hata kuwepo mengi, mheshimiwa.
La ardhi. Ndugu zetu wa Palestina na Waisraeli leo wanamwaga damu, wanauana kwa kitu ambacho ni nyeti hiki ardhi. Sisi tunapapasa papasa, tunataka mtutunje. Jamani, manake nini? Unapoambiwa ondoka, uondoke na usirudi milele. Hii ardhi imekwenda, sio swala la mchezo, ni swala la maisha, sio swala la mchezo. Lakini vile vile niongeze, kuna fidia zinatolewa kwa taasisi zinazopitia taasisi kama magereza, hao ni watu wa huduma. Jeshi la wananchi, hao ni watu wa huduma. Taasisi inayochukua inafanya biashara ya kimataifa. Hiyo biashara ya kimataifa naomba iende sambamba na fidia tunayoelekea kupewa kwenye ardhi. Ardhi haiwezi ikapewa thamani sawasawa na fidia ya taasisi zinazotoa huduma.
Kwanza, cha kwanza, ukitaka kumua mtu si unaanzia kichwa, sio unaanzia miguu na muuaje, unamtesa. Mimi naomba sana, kwanza sipendi, mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kulishughulikia hili swala tukiwa na airport manager Malongo pamoja na wale wengine wote waliotengwa. Wa kwanza alikuwa Mazula, wa pili nani yule Kirasa, wa tatu marehemu Mbogoma alikaimu, na alikuwa mzazi na mkazi mzaliwa wa kijiji hiki kitongoji cha Semba. Unaona? Akaja Chimbenje. Hao wote tulikuwa vizuri mno, na sisi wenyewe tulikuwa walinzi wazuri sana wa kiwanja cha ndege. Hawa naye haribu miundombinu tulikuwa tunamwadhibu kwa sheria zetu za vitongoji na vijiji. Sasa inapofikia hatua ardhi haitambuliwi. What happened? Mimi sijasoma sana lakini imebidi niulize. Mkuu wa wilaya, sisi ni wananchi ambao tunajali sana maendeleo ya nchi yetu. Ili nchi iendelee ni pamoja na uendelezwaji wa miundombinu hiyo. Huo uwanja wa ndege uko pale kwa ajili yetu sisi. Na kwa nini tuteseke? Mimi naomba tu anayejikita kwenye swala la ardhi, sisi wazazi wetu, mimi ni kizazi cha nne kwenye hiyo ardhi tunayokaa sasa hivi, kizazi cha nne ina maana anzia karne ya 18. Jamani, eti ramani imechorwa na ndege. Ndege iliteremka kutoka juu, ilishusha majibu hapa chini. Hebu sasa tunatafuta huyo aliyezitayarisha hizo ramani, umlete hapa. Huyo aliyeitayarisha hiyo ramani umlete hapa. Mimi kwa sababu nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. David Matogoro ambaye alikuwa technician hapo uwanja wa ndege, nilimwambia hii ramani unachora ya nini? Ah, wewe Matthew tulia. Ninaomba basi mkuu wa wilaya, cha kwanza kabisa ambacho kingesimamiwa kabla sijui ya mabati, sijui majumba, sijui mavyoo, sijui nini, cha kwanza kabisa kingesimamiwa ni ardhi.
Hizi hoja mlizoziibua sisi tunaziingiza kwenye taarifa zetu. Ukiwa na maelekezo mengine Maelekezo pia yatatolewa hapo vipi? Na ili tusiende na kurudi kufanya kazi mara mbili mbili, basi tuzifanye zote. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mimi naomba sasa tupeane ushirikiano, tuingie site, twendeni tutambue hayo maeneo na yaliyomo kwenye hayo maeneo. Tutafunga ripoti zetu kitaalamu kwa kadiri ya sisi tutakavyoona, na taarifa hizo baadaye haziwezi kuja kuwa siri. Vyovyote itakavyokuwa na itakavyoamriwa, taarifa hizo lazima zitarudi tena kwetu kwa ajili ya kuingia kwenye utekelezaji. Bwana Cyrus, niambie mmejipangaje kazi hii tunaanza lini na kwa utaratibu gani? Karibu.
Naomba nitoe utaratibu namna gani tunakwenda kutekeleza zoezi letu. Kwanza kabisa niwashukuru, lakini pia niseme tarehe 27, maanake ni siku ya Jumatano ijayo, tutaanza zoezi letu. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye anajua yuko ndani ya yule eneo, kwenye mipaka ile eneo letu, awe na kitambulisho cha mpiga kura au cha NIDA. Cha kwanza, eneo la kwanza. Lakini pia katika hili zoezi tutakagua hizo mali, lakini kuna fomu ambazo tutakuwa tunachukulia mali, utapaswa usaini yule mwenye mali na mwenyekiti wako wa mtaa atasaini na sisi tutasaini kwa ajili ya kwenda kufanya utekelezaji. Kwa ndugu zangu, cha kwanza kama nilivyosema, hakikisheni mnatoa taarifa kwa wenzenu ambao wana eneo au wana mali hapo.
Silas, muhimu wametueleza tarehe ya kuanza ni 27. Kwa hiyo kabla ya tarehe 27, kamishna mtusaidie tuhakikishe ratiba imeshafika kwenye maeneo ya kata na mitaa ambayo tutakwenda kufanya kazi zetu. Umenielewa? Halafu tumepokea hilo angalizo ulilolitoa, na naomba nisisitize na naomba nitoe maagizo. Zoezi hili ni la kwetu sote. Sawa jamani? Naomba tutoe taarifa. Zoezi hili halihitaji kukwamishwa kwa namna yoyote. Kama kuna kauli chafu zinatolewa, kama kuna matendo yanayoashiria kwamba kuna udanganyifu unakwenda kufanyika, naomba tusikae kimya. Namba mnazo, ofisi mnazijua, mimi niko kama kiongozi ninayeongoza zoezi hili. Sisi hatuko site, mnanielewa eh? Lakini nyinyi mko site. Yanayoendelea wakati mwingine tunaweza tusiyajue. Mtu amekutukana, amekusemea lugha chafu, tuambieni, tutamtoa kwenye zoezi au yoyote yule. Mnanielewa? Tutamtoa kwenye zoezi, tutampeleka kwenye kufanya shughuli zingine. Hatutaki vurugu na hatutaki namna yoyote ambayo itatuvurugia jambo ambalo tunalifanya. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Mheshimiwa Diwani, utaongoza timu yako ya kata na nyinyi muwe waelewa, mnaofanya nao kazi nao pia ni watu, tusiangalie tu upande mmoja. Mnapoelekezwa jambo, basi mkubaliane baadhi ya vitu kwenda kwa kadiri ya mtakavyoona hali halisi ilivyo. Sio kila jambo basi mkawa mnataka kulazimisha upande wenu. Timu inayokuja inaweza kuwa ni ndogo, lakini nyinyi ni wengi. Kwa hiyo nafikiri busara ituongoze katika kulikamilisha zoezi hili.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.